Annahu la yajuzu an yu'bada ma'a Allahi ahadun, haijuzu kuabudiwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mtu yoyote yule, chochote kile, la min al-asnam wala min al-anbiya'i was-salihin wala ghairihim, sio sanamu wala mitume wala watu wema wala yeyote yule. Bimaana anayemwabudu sanamu na anayemwabudu mtume katika mitume wa Allah, wote wawili wataambiwa hawa wamefanya nini? Shirk. Hakuna tofauti. Na hivi ni kweli kuna watu walikuwa wakiabudu mitume, naam, kama Manasara. Manasara wamwabudu Isa alayhi salatu wassalam, na Isa ni mtume wa Allah. Idh qala Allah ya Isa ibn Maryam أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. Na hii aya iko wazi kuwa kulikuwepo wale waliochukulia Isa alayhi salatu wassalam na mama yake ni miungu wawili basi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wako walioabudu watu wema kama Makuraish walimwabudu Allata. Allata katika mojawapo wa tafsiri ni rajulun kana yaluttu sawiq lilhujjaj, ni bwana mmoja aliyekuwa akiwaandalia chakula mahujjaj, akiwapa chakula, alikuwa afanya kheri. Alipofariki wakatengeza sanamu ukumbusho kumkumbuka yule bwana, kisha wakamwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna tofauti, yule aabudu sanamu, huyu aabudu kaburi, yule aabudu mitume, wale waabudu watu wema, wote hao waambiwa wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada si swala peke yake. Kuna watu ukimwambia aabudu, lakini kwani amswalia, kwani amfungia? Kuna ibada kubwa wanaoifanya pale ya kuwaomba wale pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala kitendo cha kuomba maiti na wengineo akiita nini? Shirk. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawasikii maombi yenu mnaowaomba. Walau sami'u mastajabu lakum, na lau kama watasikia kwa mfano hawezi kuitikia maombi yenu. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, siku ya kiyama watakanusha hiyo shirki mnaowafanyia. Allah akaita kitendo cha kuwaomba hao maiti kuwa nini? Ni shirkum billah. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. Na Allah akawahukumu kuwa wote wanaowaomba wasiokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni muhimu sana lieleweke. Sababu baadhi ya watu wakiambia kile unachokifanya ni shirki, sawa, lakini huu wali huyu ndio shirki yenyewe. Sasa kuna wale walioabudu mitume wacha mawalii, pamoja na kuwa ni itikadi ya kisufi kuwa walii katika ummati Muhammad aweza kuwa bora kuliko mitume wa Banu Israili. Hii ni itikadi ya kufr, kuitakidi kuwa asiyekuwa mtume aweza kuwa mbora kuliko mitume. Sitaki kusonga sana, lakini kila ukisoma itikadi kama hizi zao wazidi kufahamu kwa nini mashia imekuwa sahali kwao kuwageuza baadhi yao kuingia katika ushia, kwa sababu itikadi kama hizi pia ziko kwa nani? Kwa Rafidha. Rafidha waitakidi kuwa maimamu wao wamefika daraja kama anavyosema Khomeini kuwa wale aimma Athna Ashariya wamefikia daraja ambayo haijafikiwa na la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Hakuna malaika yoyote, hata Jibril aliye karibu na Allah zaidi, wala mtume yoyote, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefikia daraja ya maimamu wao. Andhar al-ghulu hadha wal-kufr. Na huku wengine wasema kuna mawalii ambao ni wabora kuliko baadhi ya mitume wa Banu Israili. Na hili hatulizungumze sisi, wao wenyewe wazungumze. Nitakupa mfano wa mazungumzo yao. Kuna mmoja aeleza kisa akinasibisha Na al-Imam al-Ghazali rahimahullah, na al-Imam al-Ghazali aliteleza katika mambo mengi sana, ingawa wengine wasema kuwa alitubia kabla ya kuondoka. Na kama ilivyo ada ya kisufi ni kuwa visa vinavyoelezwa ni ndoto. Fulani ameota kuwa Mtume Muhammad sallama amekaa pamoja na mitume wengine, mara akaingia al-Imam al-Ghazali. Alipoingia pale akatoa salamu, salamu alaikum, mitume wakamuitikia. Kisha Musa alayhi salatu wassalam akamuuliza al-Imam al-Ghazali, masmuk? Na hiki kisa kipo kimetolewa na mmoja wao kwenye video, so mmeiona mimi. Al-Imam al-Ghazali akamwambia ana Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad, sio Muhammad ngapi, al-Ghazali. Musa akamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia uzushi una uongo Akamwambia unzur ila hadha ana sa'altuhu an ismihi, mimi nimemuuliza jina lake tu, fayaqulu li ana Muhammad ibn Muhammad, ma sa'altu an hadha, sikumuuliza mimi anitajie babu zake, mimi namwambia jina lake nani. Sema wa anta ya Musa ama qulta lillah hiya asaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra, anta ma qulta lillah hadha. Hivi hivyo sema, nenda kaiangalie kama sema hivi. Musa akamwambia sadaqta ya Muhammad, sadaqta, al-awliya fi ummatik khairun min anbiya bani Israil. La ilaha illa Allah, subhanallah. Yani bimaana al-Imam al-Ghazali ni mbora kuliko mitume wa Bani Israili. Na haya hatukuwasingizi, kwa sauti hii niliyoitoa ndo alivyozungumza bwana, na jamaa yetu najua lahja yake. Sadaqta sadaqta ya Muhammad, zungumza hivi, mshaelewa ni nani, haina haja ya kwa wale washasikia washajua namzungumzia nani, lakini ndiyo itikadi inayoitakidiwa. Kwa hii ghuluu hii ndiyo inayokatazwa, kwa sababu yapelekea watu mpaka katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nitasimamia hapa insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.